Kwa sababu kwa upendo wote ulioko nao tangu tumeanza kuongea, nasikia tu yani kuna the way hata unavyoongea ni mtu mwenye kujiheshimu, ni mtu mwenye upendo wa hali ya juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unakosaje kuwa kwenye mahusiano? Au ni kwamba hutaki sisi tumjue wifi yetu?
Of course mi kuna aina ya maisha ambayo nilijichagulia kuishi.
Okay.
Yeah, yani kuna maisha unajua kama hiyo heshima ambayo nimekuambia na nini kwa wazazi, kwenye familia.
Yeah.
Yani mimi kuna jinsi ambavyo kuna standard au kuna jinsi ambavyo mimi niliamua kuwa tofauti na watu wengine wote.
Okay.
Na hiyo huwa inanipa lawama sana hata kwa wasanii, kwa mashabiki.
Umeona eh?
Yani sometimes wanatamani kujua deeply mimi naishije, wanatamani kujua vitu mbalimbali, mahusiano na nini, lakini bana mimi sipogo hivyo.
Yeah.
Lakini mahusiano huwa anakuwa nayo, kuna wakati anavunjika, kuna wakati anakuwa vizuri. Na uwezi amini mimi siwakoseagi sana, mimi sijui kwa nini. Yani mimi ni mtu poa sana. Mimi mtu poa sana kwa wanawake na upendo wa hali ya juu na kazi naziweza vizuri. Yani si unanielewa, yani niko vizuri kwenye kila kitu. Lakini kuna kipindi nahisi wanawake sijajuaga zaidi wanatakaga kitu gani. Yaani sijawahi kujua ni kitu gani mwanamke huwa anakihitaji kwa mwanaume.
Tuko complicated kwa kweli.
Yeah. Kwa sababu kuna kipindi mi kuna manzi niliwahi kuwa naye, aliwahi kuniambia Foby, yaani hujawahi hata kunigombeza kwa sauti, yaani kwamba wewe fanya hivi, wewe fanya hivi.
We are.
Hujawahi kunigombeza.
Sisi tuko hivi.
Hauna purukushani, yani kuna vitu navihitaji yani kutoka kwako.
Tuko hivi. Sometimes tunapenda kustruggle. Yani niyagombanie mapenzi and then nikianza tena kuyagombania, kwa nini sio mpole? Yani tuko kote kote, yani kuna hatuwezi tukabalance vyote. Ndio maana sasa tuko complicated.
Yani mpaka leo dunia haijajua wanawake wanataka gani. Haijajua. Haki ya Mungu.
Kwa hiyo wewe ndio huwa unaumizwa kwenye mahusiano.
Yaani mara nyingi unakuta mtu huyo mmoja aliwahi kuniacha eti kwa sababu ya tabia nzuri.
Amechoka kukuambiwa tu yes baby, I love you baby.
Yaani hivyo treatment nzuri na nini, lakini mtu unakuta Foby.
Huyo basi keshazoea.
Hivi mbona Foby wewe mbona hauna mapurukushani? Yaani anataka, aliwahi kuniambia kuna kipindi huwa anapanga kabisa na kudanganya, yani nione reaction yako.
Alafu akupati.
Anachelewa kurudi au nini? Yaani usi unanielewa. Lakini mimi akirudi naelewa neno lake, bana nilikuwa sehemu fulani, fresh haina noma. Umeona? Kwa sababu mimi sio mtu wa outing, kwa hiyo namuelewa mtu anayependa outing. Hicho ndio kitu ambacho wanaume wengi pia inabidi tukijue. Natakiwa umstudy mpenzi wako, anahitaji nini au anapenda kitu gani.
Yeah.
Ukimjua mpenzi hawezi kukusumbua. Inabidi umjue kiundani kwamba huyu anapenda kitu gani.
Kabisa.
Kwa sababu kama hujui anapenda kitu gani na yeye ndo anachokipenda na anakifanya, itakusumbua sana. Kila wakati itakuwa inakusumbua. Labda yeye anapenda hivyo pombe au anapenda outing na friends na nini, anachelewa kurudi. Wewe unatakiwa ujue hilo na anatakiwa uwe mvumilivu. Si kila mtu ambaye anapenda outing labda anaenda kufanya vitu vibaya.
True. Ni kweli.
Yeah, kwa hiyo mtu mwingine anaenda na have fun na rafiki, anarudi yuko vizuri tu, hajaguswa, hajafanyiwa chochote. Lakini kuna wanaume wengine sasa ndio umeona, yani wanatamaniji hata kungekuaga na mashine za kukagua.
Wakaguage kama vipi je, mileage zimeenda hapo kidogo au hazijasogea.
Wakague. Sasa umeona?
No, me I think ni kwa sababu unakuta mtu ametoka kuumizwa na yani mahusiano aliyokuwa nayo before ya hayo ambayo anakuwa yuko nayo, anakuwa ametoka kuumizwa. Kwa hiyo anahisi hata akimruhusu mpenzi wake atoke, anahisi anaenda tena kuumizwa vile vile, yani kwamba kuna kauongo katatembea hapo ndani yake. Na kingine pia I think tunakuwaga na ile mindset ya kwamba ni lazima kuna jambo litatokea huko anakoenda.
Tokea.
Yani hatukuwagi na ile mind ya kwamba hapa niko kwenye mahusiano mazuri, natakiwa kuyaamini haya mahusiano. Ndio maana vijiugomvi sehemu nyingi huwa haziachagi kuwepo kwa sababu ya upungufu wa uaminifu kwenye mahusiano.
Kweli, kweli, kweli.
So wewe umeweza kujishibisha na uaminifu ili hali Foby, maisha ya wasichana wa Dar es Salaam yani yanahitaji uwe mvumilivu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Yanahitaji uwe na imani ya hali ya juu sana. Wewe umewezaje kuwa na hiyo imani ya kwamba huyu ni wa kwangu, hata anatoka atarudi, hajasumbuliwa, hata akitongozwa atajua namna ya kujizuia? Hiyo mindset hata ukawasaidia na wengine.
Mimi kuna kitu ndio maana nimekuambia mimi, unajua mimi najionaga kama pia sinaga ex. Unaelewa? Kwa sababu naelewana na hata watu nilioachana nao, napiga nao story. Na sometimes unakuta mtu anakumessage mwingine labda yupo kwenye mahusiano yake huko, lakini atakwambia tu da Foby, yani na miss moment zako. Kuna vitu navimiss kutoka kwako na nini, da se tuonane, lakini kama marafiki tu.
Wow.
Unanielewa?
Yeah.
Vitu kama hivyo. Ni kwa sababu gani?
I've been there, so I know.
So naelewa na nikukuambia kuwa mi kuna vitu naviangalia. Na kama watu wanaweza kufata moyo wangu kwenye mahusiano, watu hawatagombana sana. Unajua kwa sababu gani? Nilikuambia kwanza, unatakiwa umjue mpenzi wako kiundani, anapenda nini na nini hapendi. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kinaweza kufanya mahusiano ya dumu.
Kabisa.
So mimi kwa upande wangu kuna vitu huwa navichunguza kwa mpenzi wangu, au natamani mpenzi wangu au yeye awe anachunguza baadhi ya vitu, na ndio maana anasema hapa lazima mtu ajifunze kwamba kwenye mahusiano bana, kuna vitu mimi huwa naviangalia, na watu lazima wajue kwamba kama upo na mpenzi anakupenda, unachotaka unakipata kwa wakati. Yale mambo mengine sijui kuridhika, kufika mlima Kilimanjaro fresh, sijui, yani kila kitu kikiwa sawa, hauna haja ya kukagua simu yake wala kumfuata nyuma nyuma anavyoenda baa, kwa sababu ukishika simu yake, kuna kitu kimoja kwa sisi wanaume tukijue kwamba sifa ya kwanza ya mwanamke ni kutongozwa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo akionekana wewe kama ulivyomuona na wanaume wenzako wanamuona hivyo hivyo, umenielewa?
Hivyo hivyo, yeah.
Kwa hiyo ukikuta message kwamba imeandikwa tu, kwa sababu wanaume tuna huo mtindo, baby mambo, hata sio baby wako, si ndio?
Yeah.
Message ya kwanza. So yeah, so unakuta mwanamke mwanaume unaikuta ile message kama ile, unaanza kupiga mangumi mke wako, mbona amekuita baby huyu, Wewe umeelewa?
Una testi mitambo. Nyinyi mna mahusiano.
Mna mahusiano wakati sio. So we have to know that sifa ya kwanza ya mwanamke ni kutongozwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama sifa ya kwanza mwanamke ni kutongozwa, basi unatakiwa wewe uwe mvumilivu na kuyapokea yale mambo. Lakini kama huyo mwanamke hakuzingui, kama nilivyosema kwamba unachohitaji unapata kwa wakati, mnapendana, ana respect, ana nini, hivyo vitu vingine ni vya kidunia vya kawaida. Wala haina haja ya kugombana na mpenzi wako kwa sababu ya message mpya au simu zinazopigwa na wanaume, au wakati mwingine kwa sisi wanamuziki na wasichana. Umeelewa? Yaani msichana unakuta tu my love Foby au si nini, umeelewa?
Na wakikuadmire, wakiwa wanakupenda watakuita majina yote mpaka yani mtu akiona atasema nyi wapenzi.
Sasa kwa hiyo wewe kwenye mahusiano ndio hivyo vitu vya kuangalia.
Kumbe wala.
Kama mnapendana na hamna quarrels zozote, hauna haja ya kumshikia simu mpenzi wako kwamba simu, ukienda kukagua message unajiua tu kwa pressure.
Swali langu la mwisho kabla hatujafunga kipindi.
Yeah. Yeah.
Mzungu yuko wapi? Mbona umeguna sasa? Mimi nimeuliza mzungu yuko wapi? Maana mzungu sijamuona muda mrefu.
Mzungu bana mimi yani mzungu, ujue mzungu, bana mzungu mimi sijui yupo wapi. Sijui yupo wapi kiukweli. Sijui yupo wapi.
Sasa kwa nini usijue mzungu yuko wapi? Yule si ni ex, na wewe umesema ma ex wako una nani nao unaongeaga nao sasa wewe mzungu yuko wapi?
Napiga nao story. Bana ngoja niseme ukweli, mzungu kaolewa bana. Mzungu kaolewa sasa hivi, yupo kwenye maisha yake mengine.
Kaolewa hapa hapa Bongo.
Hapa hapa Bongo.
Kwa hiyo amepata mwingine mjanja zaidi. Katembea.
Sio mjanja zaidi basi tu yani.
Sasa nyinyi mligombana nini na mzungu? Mbona poa tu mlikuwa mko vizuri.
Alafu sema mimi nimpe respect. Mmoja kati ya watu ambao walinifanya mimi nianze kuwa natoka out kwa kipindi kile. Kwa sababu mimi sio mtu wa out. Unajua mimi sinywi pombe, sivuti na nini. Kwa muda mwingi niko home kucheza games, kuandika manyimbo na nini, kusoma baadhi ya vitu, umenielewa? Kwa hiyo yule alikuwa ananiambia, yo Foby, you have to go out. When you go out you meet new people.
Yeah. Your fans.
Yani umenielewa? Kwa hiyo unaongeza watu na nini.
Yeah.
Kweli nikawa naanza sasa, nawasha gari naenda out nini, tunatoka tunafanya hivi, umeelewa? Ndio maana watu walijua. Lakini kitu ambacho ukijui, mimi yule ndo alikuwa mzungu wangu kama watatu.
Ah.
Lakini mimi low key, yani so mtu sina rasta, lakini wazungu.
Wanakupenda.
Umeona? Kwa hiyo ni watatu yule. Kwa hiyo mimi si mtu wa Wa nini wa mambo hayo ya outing, lakini yeye nimshukuru, aliwahi kuniambia bana, wewe unatoka out unafanya nini? Ya kwa wakati ule. Lakini sasa hivi sipo naye na naheshimu mahusiano yake. Ya, mimi niko mwenyewe tu. Yeye yuko mwenyewe, yuko na huyo mpenzi wake, wana ndoa sasa hivi.
Itakuwa ulikuwa hutaki ndoa, mwenza anataka ndoa.
Na
Sasa kabla hatujaondoka, tunatarajia tunapata album hivi karibuni au Foby ataendelea kuanza kutupa single moja moja?
Of course kwa sababu nimekaa muda mrefu nilikuwa nawaza. Unajua mimi nafanya sana recording na mangoma mengi sana ndani. Kiasi kwamba hata albamu nikiamua leo nitoe hata kwa mwezi albamu 3 inawezekana, na nyimbo nyingi sana.
Unatoa. Hilo naliaminia.
Yeah, lakini kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu, kwa hiyo acha nirudi na visingo singo hivi, nirudishe watu wajue kuwa kweli Foby kweli karudi. Maana kuna watu wengine wanaweza kahisi natoa hiyo ngoma na potea tena na kaa kimya. Lakini namshukuru Mungu nyota alionipa. Hii nyota anayo Alikiba, anayo Babylon Bees, anayo Dada Lady Jaydee. Yaani unaweza ukakaa kimya lakini jina lako bado liko pale.
Yes. Ukitoa na hata ukitoa yani kazi haitumii nguvu nyingi, unakubalika tu.
Yeah. Kwa hiyo mimi kiukweli Mwenyezi Mungu kwa hili namshukuru sana. So nitaanza kutoa hizo, nimeanza kutoa hiyo single, nitatoa single nyingine na nyingine, alafu nitaangalia mwisho wa mwaka labda ndio naweza nikatoa EP au album.
That's nice.
Yeah.
Na natumaini tukikutana tena hapa next time Foby atakuwa yuko na mzungu wake mwingine. Itakuwa vizuri tukamjua nawe pia.
Kwa nini siwe hata Mwafrika tu mwingine au mpenzi tu mwingine?
Sasa kwa sababu huyu alikuwa ni mzungu wa tatu, kwa hiyo tunataka akija wanne ndo wa mwisho tunafunga na ndoa. Tunampeleka kumtambulisha kwa mama mkwe.
Yeah, kweli. Sema mimi bana napenda sana. Una roho nzuri sana. Yaani Tira da ni one of the best women.
Asante.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka.
Amen. Asante sana.
Yeah. Yeah.
Napenda pia kusaidia watu na wanajua hata ambao nimewasaidia na ambao wako karibu na mimi wanaujua moyo wangu.
Yeah, kweli. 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 Wewe ni mtu, mimi najua. Wewe ni mtu.
Asante sana. Nafurahi, yani inazidi kunipa moyo wa mimi kuweza kuwapambania pia wengine, na I hope pia na Mungu na yeye anaona kile ninachokifanya na thawabu zangu najua zipo tu.
Yeah. Pambania. Kweli. Kweli. Yeah, kweli.
Yeah.
Yeah.
Hii hapa ilikuwa ni The XO Show na tulikuwa na Foby na ametoa kazi yake na ataendelea tena kutoa kazi zake nyingine.